Sasa vijana wengi wamejikuta wakionyeshwa mafanikio, wanadharau mafanikio na nguvu zao walizonazo, wanajiona wao ni watu wa chini. Wanajidharau kwa sababu hawana magari, wanajidharau kwa sababu hawana majumba. Nataka nikwambie, usibabaishwe na utajiri wa Chief Goodlive ambao unaonekana kwenye mitandao ya kijamii anakuonyesha magari.
Mi naye ukiniomba hela nikasema sina, jua kabisa sina hela ya kukupa wewe, lakini sio kama sina hela kweli. Mi nina hela kila benki unayoijua wewe na hela. Mi nina hela kila benki unayoijua, na hela M-Pesa, Tigo Pesa, sijui CRDB, sijui NMB, sijui Exim Bank, sijui cash, sijui dola, sijui euro. Yaani nina hela almost kila mtandao na kila akaunti ya benki ina hela. Bebe akitaka, bebe anaipata. Ila wao ndo wamejaa kwenye DM. Ila nilifanya don't see him.
Mwanaume mwenye hela ndio mpango mzima.
Yeah, maki huwezi ukawa mwanaume afu huna pesa. Yaani wanaume ni lazima uwe na pesa. Yaani hiyo ndio iko hivyo. Huwezi ukasema eti mimi ni mwanaume afu huna pesa. Pesa muhimu sana.
Na kwenye top 10 ya TikTokers wenye followers wengi Tanzania, uko namba ngapi?
Huwa sifuatilii. Mimi huwa sifuatilii. Labda hapo uniulize swali la top 10 ya watu wenye hela.
Top 10 ya watu wenye hela vijana, wewe namba ngapi?
Kwa rika langu naweza nikasema mimi ni namba 1.
Kwa rika lako?
Yeah, kwa rika langu sijui net worth ya watu wengine, lakini kwa rika langu mimi kutoka hapa kwangu kushuka chini.
Net worth yako kiasi gani?
Siwezi nikaisema hapa.
Lakini
Yeah, niko vizuri.
Forbes ile ikishuka kibongobongo unapita.
Diva. Yaani ninaposema niko vizuri, sitanii na huwa mimi si fake, huwa naishi maisha halisi sana.
Umetaradadi.
Yaani mimi nimenyooka, mimi huwa nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu. Na ndio maana hata vijana wengi wamekuwa hawanipendi kutokana na ile lifestyle yangu ninayoishi. Unajua kuna watu wanakuwa wanatamani labda kuishi kama wewe, wanashindwa, kwa wanaamua kuwa wanakuwa negative muda wote, matusi. Umeingia kwenye page kuangalia maswali.
Angelikuwa anataka kukufanya wewe kweli utajirike, angekuonyesha skills na njia ambazo yeye amefanikiwa. Angekuonyesha Chief Goodlive kwamba kama kweli ana nia ya kumsaidia kijana kama anavyosema kwamba anataka kumsaidia vijana, anataka kusaidia vijana. Kwa sababu kama ameamua kujiweka hadharani, asingetaka mpaka uende kwenye group. Asingetaka. Kwa sababu kama ameamua kujitokeza hadharani kuonyesha kwamba yeye anasaidia vijana, kama ile ndio kweli, kwa sababu kila anachokiongea, kwa nini aposti vitu vya mafanikio na anasema nataka kila mtu afanikiwe? Lakini cha ajabu huyo huyo anakuambia lazima uchangie pesa fulani ili uingie kwenye group letu. Nje na hapo sikuonyeshi skills za mafanikio. Na huenda hata unapochangia hiyo pesa ili uingie katika hilo group la sijui la group la namna gani la kujifunza sijui jicho la tatu na pesa, huenda hata huko mtu anaingia katika hilo group na asipate siri za njia gani Chief Goodlive alizitumia, kwa sababu ni njia ambazo sio njema. Sasa wewe kama kijana ambaye unayenitazama hapa, unapotazama motivate kama zile zinajaribu kukumotivate, halafu unayapoyaona magari utajikuta akili yako inahama kwenye utafutaji wa kweli, inahama kwenye mafanikio ya kweli, inahama kwenye mafanikio ya kujitafutia kwa jasho. Utajikuta umehama na kuingia kwenye miemko ya kuingia mamikataba ya kishetani ambayo ndio yamekamata ulimwengu mzima. Vijana ndio wanaingia huko sana, na shetani ametengeneza watu kama akina Chief Goodlive kuwashawishi watu. Ni roho ya shetani iliyomwagwa katika nyakati hizi, ambayo ilitabiliwa ya kwamba nyakati za mwisho watainuka watu wenye kupenda fedha. Yaani yupo mtu kukumotivate vitu ambavyo vinahakikisha kwamba vinakuhamisha hata katika swala la kumpenda Mungu. Yaani ufocus katika swala la kutafuta utajiri wa ulimwengu.
Sasa kwa sababu ya haraka haraka, kwa vijana wengi wanajikuta hawatumii akili zao za ziada, wanajikuta utajiri wao ni wa kutoa kafara. Wanao motivate kwenye mitandao ya kwamba mimi ni tajiri, lazima uishi maisha kama ya kwangu. Anakuonyesha magari, anakuonyesha majumba, anakuonyesha jinsi ya pesa alizonazo, tena anapiga picha na pesa, maburunguti ya fedha, lakini hakuonyeshi njia gani aliyotumia mpaka akapata hizo fedha. Hakuonyeshi njia gani aliyoitumia ili upate hayo magari. Hakuonyeshi njia gani alizotumia ili amepata hizo ng'ombe, amepata nini, mafanikio hayo. Hakuonyeshi skills gani ametumia, ila anakuonyesha tu mimi na hela, ila anakuonyesha tu mimi na magari, ila anakuonyesha tu mimi na majumba. Sasa wewe kijana, kwa akili zako za kijinga unashindwa kuelewa kwamba hizi ni skills za shetani zinakuhamisha kukutoa kwenye focus zako, kwenye mitazamo yako iliyo sahihi ambayo ingekupatia mafanikio ya amani, ingekupatia mafanikio yenye amani na furaha. Kwa sababu wapo matajiri. Sasa wewe ukiniambia kwamba wewe ni tajiri umenunua magari, na wale wanaotengeneza magari viwandani ambao wanayatengeneza wajiiteje sasa? Sasa nikuulize swali, wewe unayetuonyesha magari, umenunua magari ya kifahari, imekwenda imerudi, lakini umeenda kwa mtu ambaye anatengeneza hayo magari. Sasa tuseme nini sasa? Wewe na yule aliyetengeneza magari ni nani mwenye utajiri? Maana yake ndio maana nikwambie kila mmoja na kiwango chake cha mafanikio ya kuyaita utajiri. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian. Natamani sana leo tuweze kushare ili tuweze kujifunza habari ya ufalme wa mbinguni. Funika macho yako nipate kuomba pamoja nawe na kushukuru Mungu kwa dakika hizi chache, na kuomba unitumie kama chombo chako napoenda kujifunza mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikuambie katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kutumikia Mungu na mali. Narudia tena, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kutumikia Mungu na mali. Watu wengi katika ulimwengu wa leo, nadhani hata wewe mwenyewe unayenitazama hapo, unaweza ukawa umepelekwa imani yako na watu ambao unawatazama katika mitandao ya kijamii. Wapo watu kwenye ulimwengu wa leo wameharibu imani za watu kwa sababu ndani yao wamejawa na roho ya kishetani. Wapo watu ambao wamehamisha imani yako. Wapo ambao wamehamisha mtazamo wa nguvu ya fokasi zako kwenye maisha yako. Umekuja kujiona kwamba wewe ni duni, umekuja kujiona wewe haufai, umekuja kujiona wewe sio mtu uliyefanikiwa, wewe sio tajiri. Nataka nikuambie kitu kimoja, wewe ni tajiri kwa upande wako na yule mwingine ni tajiri kwa upande wako, kwa upande wake. Kila mmoja ambaye akijitazama kule nyuma alikotoka na hapo alipo, akiona utofauti, huyo ni tajiri, huyu anaelekea kwenye utajiri, huyu anaelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo usipime mafanikio yako kwa kutazama utajiri wa mtu anaokuonyesha. Usipime baraka zako na mafanikio yako na utajiri wako kwa kutazama mtu mwingine anavyokuonyesha magari yake, anavyokuonyesha majumba yake. Lakini unashangaa kwamba huyo mtu anayekuonyesha mafanikio na magari hakuonyeshi njia aliyoitumia, njia alizotumia kujenga hizo nyumba, njia alizotumia kupata hizo gari. Leo kwenye mitandao ya kijamii wapo watu ambao wamevurugwa na kupitia mitandao ya kijamii. Nimeona hapo kuna matajiri ambao wanajiita, kuna kijana mmoja anaitwa anajiita kijana mmoja anajiita Chief Goodlove. Huyu anajiita Chief Goodlove, anajiita ni tajiri, Na vijana wengi sana wameendelea kumfuatilia, na ni kweli anajitahidi kuhakikisha kwamba anawamotivate vijana ambao wana mitazamo kama ya kwake kwenye dunia hii. Mimi nampongeza katika hilo, lakini kuchukulia kwamba ni tajiri ambaye ana sifa za matajiri katika ulimwengu, Chief Goodlove hajawa na sifa za matajiri. Ninarudia tena, Chief Goodlove sio tajiri na wala hayupo katika sifa za watu wanaoweza kuitwa matajiri. Kuna kijana mwingine anaitwa T, yani anaitwa Chui, sijui Tajiri Chui. Ni vijana ambao wamekubali kuishi duniani kwa kula mikataba ya kishetani ili wapate mali ambazo hizo mali zawafanya akili zao wakizishika sababu za mkupuo wa kuzitolea jasho, wanajikuta tayari hawa vijana wanaanza kusumbua watu mitandaoni. Sasa vijana wengi wamejikuta wakionyeshwa mafanikio, wanadharau mafanikio na nguvu zao walizonazo, wanajiona wao ni watu wa chini. Wanajidharau kwa sababu hawana magari, wanajidharau kwa sababu hawana majumba. Nataka nikwambie, usibabaishwe na utajiri wa Chief Goodlove ambao unaonekana kwenye mitandao ya kijamii anakuonyesha magari. Angelikuwa anataka kukufanya wewe kweli utajirike, angekuonyesha skills na njia ambazo yeye amefanikiwa. Angekuonyesha Chief Goodlove kwamba kama kweli ana nia ya kumsaidia kijana kama anavyosema kwamba anataka kumsaidia vijana, anataka kusaidia vijana. Kwa sababu kama ameamua kujiweka hadharani, asingetaka mpaka uende kwenye group. Asingetaka. Kwa sababu kama ameamua kujitokeza hadharani kuonyesha kwamba yeye anasaidia vijana, kama ile ndio kweli, kwa sababu kila anachokiongea, kwa nini aposti vitu vya mafanikio na anasema nataka kila mtu afanikiwe? Lakini cha ajabu huyo huyo anakuambia lazima uchangie pesa fulani ili uingie kwenye group letu, nje na hapo sikuonyeshe skills za mafanikio. Na huenda hata unapochangia hiyo pesa ili uingie katika hilo group la sijui la group la namna gani la kujifunza sijui jicho la tatu na pesa, huenda hata huko mtu anaingia katika hilo group na asipate siri za njia gani Chief Goodlove alizitumia, kwa sababu ni njia ambazo sio njema. Sasa wewe kama kijana ambaye unayenitazama hapa, unapotazama motivate kama zile zinajaribu kukumotivate, halafu unayapoyaona magari utajikuta akili yako inahama kwenye utafutaji wa kweli, inahama kwenye mafanikio ya kweli, inahama kwenye mafanikio ya kujitafutia kwa jasho. Utajikuta umehama na kuingia kwenye miemko ya kutwenda kuingia mamikataba ya kishetani ambayo ndio yamekamata ulimwengu mzima. Vijana ndio wanaingia huko sana, na shetani ametengeneza watu kama akina Chief Goodlove kuwashawishi watu. Ni roho ya shetani iliyomwagwa katika nyakati hizi, ambayo ilitabiliwa ya kwamba nyakati za mwisho watainuka watu wenye kupenda fedha. Yaani yupo mtu kukumotivate vitu ambavyo vinahakikisha kwamba vinakuhamisha hata katika swala la kumpenda Mungu. Yaani ufocus katika swala la kutafuta utajiri wa ulimwengu. Sasa kwa sababu ya haraka haraka, kwa vijana wengi wanajikuta hawatumii akili zao za ziada, wanajikuta utajiri wao ni wa kutoa kafara. Maisha yangu mimi niliyoyapitia ni maisha ya ajabu sana. Na nishawahi kukusimulia habari ya maisha yangu. Mimi nimezaliwa katika familia duni. Nimezaliwa katika familia ambayo haina nyuma wala mbele, ambayo iliyodharaulika sana. Na mimi sikuwa na picture ya kusema kwamba naweza nikafikia maisha yoyote, labda hata ya kujenga au labda ya kumiliki milioni 1 au ya kumiliki gari au ya kumiliki nyumba au ya kufanya chochote. Sikuwahi kufikiria kama naweza nikamiliki mamilioni. Sikuwahi kufikiria kama nitamiliki magari. Sikuwahi kufikiria kama nitamiliki majumba. Sikuwahi kufikiria kabisa hata kidogo. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja ambacho ili upate kuelewa. Kuna vitu shetani anaviandaa katika ulimwengu huu kuharibu vijana na watu mbalimbali. Biblia inasema katika nyakati za mwisho watainuka watu katika nyakati za mwisho wenye kupenda fedha, wenye kiburi, wenye majivuno, wenye kujisifu. Sasa angalia utimilifu unatokea. Sasa hizo roho zimeinuka kwa vijana wanao motivate kwenye mitandao ya kwamba mimi ni tajiri, Lazima uishi maisha kama ya kwangu. Anakuonyesha magari, anakuonyesha majumba, anakuonyesha jinsi ya pesa alizonazo. Tena anapiga picha na pesa, maburunguti ya fedha. Lakini hakuonyeshi njia gani aliyotumia mpaka akapata hizo fedha. Hakuonyeshi njia gani aliyoitumia ili upate hayo magari. Hakuonyeshi njia gani alizotumia ili amepata hizo ng'ombe, amepata nini, mafanikio hayo. Hakuonyeshi skills gani ametumia, ila anakuonyesha tu mimi na hela, ila anakuonyesha tu mimi na magari, ila anakuonyesha tu mimi na majumba. Sasa wewe kijana, kwa akili zako za kijinga unashindwa kuelewa kwamba hizi ni skills za shetani zinakuhamisha kukutoa kwenye focus zako, kwenye mitazamo yako iliyo sahihi ambayo ingekupatia mafanikio ya amani, ingekupatia mafanikio yenye amani na furaha. Kama Chifu Godlove na hao vijana wengine mtandaoni wanaojiita ni matajiri wanataka ufanikiwe, kama nia ya hawa vijana kwamba ni kujitokeza mtandaoni ni kusaidia watu wafanikiwe kama wao walivyofanikiwa, wangeonyesha hata siri ambazo wamezitumia siri hizo ili waweze kufanikiwa. Lakini cha ajabu sasa hivi hawaonyeshi siri, bali wanakuambia nimefanikiwa ili unatakiwa ufanikiwe, uingie sijui sehemu gani uingie, yani wanakuficha. Na huenda namna nimekuambia kwamba hata ukiingia kwenye hilo grupu la kwao usiyapata hata hayo mafanikio, kwamba ili upate utajiri kama wa kwangu ingia kwenye hili grupu, jiunge. Nataka nikwambie ni mitego ambayo unaenda kuhamishwa imani yako na kupelekwa kwenye imani nyingine, na hawezi kukupa siri ya mafanikio yake. Hakuna mtu ambaye anaweza akakupa siri ya mafanikio yake kwenye ulimwengu huu, hasa yule aliyepata mali zake kwa njia ya mashetani, kwa njia sio ya haki. Hawezi kukuonyesha siri ya mafanikio yake, amepatapata vipi. Ni uongo. Kwa hiyo wewe kijana unayenitazama hapo, unatamani kuwa na mafanikio, unatamani kuwa na utajiri, usibabaishwe na vijana mbalimbali na watu mbalimbali. Sasa hivi shetani ameibua vijana atakaowatumia kuhamisha mtazamo wako wa kumwamini Mungu kwamba atakubariki kwa wakati na kwa juhudi zako. Mafanikio utayapata kwa bidii yako, sio kwa kwenda sijui kusomewa nyota, sio kwa kwenda kuomba sana kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiomba asubuhi mpaka jioni, unajua manabii nao wameingia ni matapeli tu. Anakuambia ukiomba jioni mpaka jioni, jioni mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, unakesha hapo hapo, unaamkia kanisani, utapata utajiri, Mungu atakusikia. Hakuna utajiri wa kukesha kanisani ukapata kutajirika au kubarikiwa na Mungu. Biblia inasema Mungu alifanya kazi kwa siku sita, siku ya saba akafanya nini? Akapumzika. Maana yake lazima na wewe uwajibike siku sita ufanye kazi. Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Lakini wewe unataka kuniambia kukesha kanisani, kushinda kanisani, kuenda kuomba, kulia, kugaragara kanisani, eti Mungu atakupa utajiri? Huo ni uongo. Huyo nabii na mtume huyo anakudanganya kabisa, atakula pesa zako mchana kweupe. Fanya kazi, maana Mungu anataka ufanye kazi ili upate pia ya kutoa sadaka. Sasa wewe kama unashinda kanisani, unaombewa, unaambiwa utatajirika, utatoa wapi sadaka? Na usipotoa sadaka, Mungu hataki uende ibadani ovyo ovyo, anataka pia ulete zaka na sadaka kamili. Utakula wapi? Mwisho wa siku utakuwa mwizi wewe. Kanisani wanakuambia leo tuna mchango wa shilingi 50,000. Yaani wewe unaanza kutazama chini chini ili kusudi usiende kutoa hiyo hela. Kwa hiyo usihamishwe mtazamo wako wa fikra kupitia mtu anakuonyesha mafanikio yake. Naomba nirudie kulisema hili neno. Utajiri uko hivi au mafanikio yako hivi. Mafanikio ambayo wewe hapo ulipo una mafanikio tayari. Cha kwanza, ili ujue wewe unaelekea kwenye utajiri unautazamia, ili uone kwamba wewe ni mtu uliyefanikiwa, tazama maisha yako ya mwaka 2000 labda ulivyokuwa unaishi, halafu utazame maisha yako ya mwaka 2024 mpaka 25 uliyoingia hii, utazame, je, kuna mabadiliko? Ukigundua kwamba maisha uliyoishi mwaka 2000 mpaka 24 kuelekea 2025 ni watu wawili tofauti. Kwa mfano, Cassian wa mwaka 2000 sio yule ambaye anaishi leo 2025. Kwa maana lazima ujue kwamba ukiona mabadiliko, basi hapo wewe ni mtu uliyefanikiwa tayari, ni mtu uliyetajirika tayari, ni mtu ambaye unahitaji kuongeza tu bidii na ubunifu ili ufikie mafanikio yako.
Lakini asikubabaishe mtu akakutoa kwenye leni, maana utajikuta umejaa upepo, umejaa pressure, unajiona kwamba ukifikisha miaka 20 haujafanikiwa, hujanunua gari, kufanikiwa wewe ni vigumu. Nani amekudanganya? Ukifikisha miaka 30 haujajenga nyumba, ujue kwamba kufanikiwa wewe ni vigumu. Nani amekudanganya? Nani amekudanganya? Mafanikio ni vile ambavyo hatua ulizozipiga kutoka mwanzo ndizo zinakusogeza kwenda kwenye hatua yako. Kila mmoja ana utajiri wake. Wewe unaweza ukasema utajiri kwako ni kupata milioni 500, wewe tayari unajiita ni tajiri. Milioni 500. Kuna watu wanatusumbua wana milioni 500 au wana bilioni 1. Wanaanza kutusumbua. Lakini kuna mtu mwingine hawezi kuzungumzia utajiri wa bilioni 1 au milioni 500. Huyu hajiiti tajiri, kwa sababu wapo matajiri. Sasa wewe ukiniambia kwamba wewe ni tajiri umenunua magari, na wale wanaotengeneza magari viwandani ambao wanayatengeneza wajiiteje sasa? Sasa nikuulize swali, wewe unayetuonyesha magari, umenunua magari ya kifahari, imekwenda imerudi, lakini umeenda kwa mtu ambaye anatengeneza hayo magari. Sasa tuseme nini sasa? Wewe na yule aliyetengeneza magari ni nani mwenye utajiri? Maana yake ndio maana nikwambie kila mmoja na kiwango chake cha mafanikio ya kuyaita utajiri. Kuna mtu mwingine ambaye ukimwambia anaweza akasema mimi ni tajiri. Hivi umeshawahi kuona? Mimi nimejaribu kuyapima mambo. Mimi nimezaliwa katika familia duni kama nilivyokuambia, familia maskini. Nimekwenda kwenye maisha ya ulimwengu, nimekwenda kwenye maisha, nimeyachunguza, nimeenda nchi tofauti tofauti. Nikajipima, nikagundua kwamba mimi nimefanikiwa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa unapofika vijijini ulikozaliwa ama sehemu fulani fulani ulipokulia, unakuta mtu anajiita tajiri na anavimba mtaani, lakini ana ng'ombe 10. Alafu nyumbani kwake unakuta ana slope ya bati, alafu nyumba ya udongo. Sasa huyo mtaani hapo vijijini hapo anamuita tajiri kutokana na nini? Na level ya ufahamu ya yani uelewa wa pesa, yani uwezo wa kujua kwamba mtu anaweza kamiliki pesa kiasi gani kijijini hapo, huyo anamuita tajiri. Sasa mara nyingi nilikuwa nikifika hapo, yule mtu ambaye wanasema ni tajiri, unamwangalia, unasema na yeye anajiona ni tajiri kweli huyu, na anajivuna hapo vijijini. Lakini unajiuliza huyo ni ufahamu tu. Na yeye huyu anajiona ni kweli ni tajiri kwa sababu akiangalia ng'ombe 15, akiangalia hapo labda nyumba yake ipo ina kabati. Kwa hapo yeye ni tajiri. Lakini hivyo vitu vyote ukiviunganisha hapo havifiki hata milioni, labda hata milioni 20 havifiki. Lakini kijijini hapo anajiita ni tajiri. Na anavimba kweli kweli, akifika kwenye kikao watu anaongea, ana hela. Mtetemeke, mtu useme kwamba nina hela hapo. Anasema muogopeni huyu, ni mtu ana hela sana huyu, atakupoteza huyu. Lakini unakuta utajiri wako milioni 20, milioni 30, milioni 40 hata ifiki, hata milioni 50 hajawahi kuishika. Kwa hiyo usitishwe na mtu anayekuonyesha mafanikio. Anza kuangalia maisha yako wewe, hatua yako ulipokuwa nyuma, ulikuwa unaishi maisha gani? Na hapo ulipo unaishi maisha gani? Sasa usianze kuwa na pressure. Lishikaji tumekuwa nalo, lishikaji linaonyesha lina magari, limefanikiwa sana, ngoja na mimi nipambane nipate hela. Ukaanza kuwa na pressure, mwisho wa siku unaingia kwa waganga, mwisho wa siku unaingia wapi, mwisho wa siku unaanza kutoa makafara kama sisi tulikopita huko. Tumeambiwa kutoa toa makafara, tumetoa toa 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 makafara, toa toa makafara mpaka unaambiwa toa kafara wazazi wako. Na unapotoa kafara unatoa mtoto. Kesho tena watakwambia sasa, huu mwezi ndugu, ili uendelee kupanda vizuri, sasa hakikisha kwamba unatupa tena yule baba yako, yule tupatie baba. Na hawakwambii sasa ndugu yako wa nje, wanakwambia yule unayempenda zaidi ni muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo utatoa, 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 utatoa. Kuna mama mmoja ambaye aliwahi kuwa ni kiongozi wa Illuminati mahala fulani hapo South Africa, kipindi fulani ambapo tumeenda kufanya viapo mahala fulani. Tumefika katika viapo, kiongozi ambaye alikuwa anatusaidia kutuapisha ili tupate viapo hivyo vya kumiliki utajiri maeneo hayo South Africa. Yule mama alikuwa hana mikono, mikono hana na miguu hana. Sasa amebaki kipisi tu, yuko kwenye kiti anakalia. Sasa nilipojaribu kuuliza historia ya yule mama kwamba huyu mama alizaliwa hivi, akasema mama alikuwa mzima kabisa. Kwambia sababu ni nini? Anasema huyu mama alikuwa anang'ang'ania utajiri na kuwa kiongozi hapo South Africa. Sasa sikiliza, kwa hiyo anang'ang'ania kiti na utawala huo. Kwa hiyo kiti hicho ni gharama kukikalia, kina marupurupu mengi na kina pesa nyingi. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo alipomaliza kutoa kafara watoto wake na ndugu zake wengine baadhi, sasa ikafikia hatua nani amtoe sasa ili alipe gharama ya kuwa hapo alipo, alipe gharama ya mazingira aliyopo pale. Kwa hiyo ilifika hatua akashindwa, ilibidi atoe kafara, alipe gharama ya kutoa mkono wake wa kwanza. Muda umepita, amekaa hapo miezi kadhaa, miaka imefika, akalipa gharama ya mkono mwingine. Hebu niambie shetani anavyofanya kazi. Alipe gharama, akalipa gharama ya mikono yake miwili, lakini anasema kwa sababu ninakalia kiti na utajiri upo, na ni tajiri na kweli kweli South Africa. Siwezi kukutajia sasa hivi jina lake, tayari ameshafariki. Nadhani hata hizo pesa zipo sasa, wanatafuna watu wengine tuna sijui kama zitaendelea kudumu. Ni marehemu. Kwa hiyo imefika hatua akatoa mguu wake mwingine akabaki na mguu mmoja, na mwisho akatoa mguu wake mwingine akabaki kipisi. Kwa hiyo ili aende akahutubie pale katika kile kiti, wanamnyanyua kama furushi, wanaenda kumuweka kwenye kile kiti. Naomba nikuunganishie pia na mfano ambao ulikuwepo kwa Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa ni Illuminati, yani Masonic, Freemasonic, mzuri tu. Sasa Masonic kuna tabia fulani katika ibada za kuabudu mashetani. Michael Jackson walimpeperusha juu wakampeleka mbali, lakini wakamwambia hakikisha kwamba hatuhitaji sisi tumpe ufalme wa ulimwengu wa popo mtu mweusi. Kumbuka Michael Jackson ni Mwafrika mwenye pua kama za kwetu hizi kabisa, ngozi nyeusi kama hizi. Michael Jackson ni mtu mweusi, ni Mwafrika mzuri tu. Lakini wanasema hatuwezi sisi kukupa ufalme duniani ukiwa na sura ya Kiafrika na ngozi ya Kiafrika. Tunataka uwe kama sisi. Hilo ndo sharti. Michael Jackson akasema sawa, ninakubali. Sawa, ameshaingia kwenye system. Matokeo ya gani yalitokea? Ilibidi aende kufanyiwa surgery. Sasa kwenda kufanya surgery, haya nini kinaendelea? Kabadilisha pua, kabadilisha ngozi, akasema nifanyeni niwe na sura kama dada yangu. Kweli anafanana dada yake. Michael Jackson na dada yake wanafanana sana. Dada yake mpaka sasa hivi yuko hai duniani. Mwangalie dada yake alivyo na sura na sura ya Michael Jackson, utaona zinafanana. Sasa ile pua ikaenda kuchongwa na matokeo yake ilichongwa sijui karibu zaidi ya mara 50. Maana yake ilikuwa inaangusha makamasi tu, ikawa inatiririsha makamasi na inatiririsha makamasi. Akienda kuimba jukwani unajikuta sasa hapo ni kutiririsha tu, yani hali ikawa mbaya ya Michael Jackson. Kwa hiyo akarudishwa hospitali kwa kufanya surgery ya pua, ilichukua gharama kubwa sana. Na matokeo yake ile pua ikawa inaoza ya Michael Jackson. Na matokeo yake sasa akatengenezewa kufanya surgery ya nini? Ya huu uso ambao unaoutazama kama huu umesema inataka hii sura ije kama hii, na wakaitengeneza sura ya Michael Jackson ikaja ikatoka kwenye sura ile ya Kiafrika ikaja sura ya dadake yule mzungu. Kwa sura hii ilitengenezwa. Sasa kumbuka kuna ndevu. Angalia wakati Michael Jackson anaelekea kufa, alibadilika huu muonekano, alikuwa kama tuseme nini, kama paka, sio paka, chui, kama sio chui. Hii sura ilikuwa imeharibika, yani hovyo hovyo, yani shetani alitia kansa ambayo ni ajabu katika ngozi yake.
Kwa alikuwa anaishi kwa mateso, lakini wamemwambia hivyo, tutakufanyia hiki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini hawakuridhika. Sasa matokeo yake yeye mwenyewe alipoona masharti yanazidi kuwa magumu, na ndio kuanza kujiandaa kwamba anataka kumrudia Mungu, na akaandaa tamasha ili kusudi saa ikifika aongee ukweli hadharani na amalizane nao hadharani. Ndio kilikuwa ajenda ya Michael Jackson. Kaandaa tamasha hilo mwaka mzima, watu wananunua tiketi kwa ajili ya kwenda kuhudhuria tamasha la Michael Jackson. Kama unavyofahamu, matamasha ya Michael Jackson alikuwa na jaa. Alikuwa hayupo mtu ambaye amevunja rekodi ya Michael Jackson hapa duniani, bado hajafikia mwanamuziki yoyote. Na matokeo yake Freemason walimgundua mapema na walimuwahi mapema, wakamuondoa duniani. Alikimbia huku na kule, lakini daktari wake ndiye aliyeweza kufanyaje? Kumdunga sindano ya sumu. Daktari, kupitia daktari Masoniki wakamwambia, sikiliza, usiletee mchezo, tunataka tumalizie hii kazi. Daktari wake aliyemwamini kakimbia huko kwenye jumba huko kote huko, kaja kaenda kwenye nyumba yake pale, sijui kasini California pale, kafika pale ndio sasa unashangaa kaingia mle ili kwamba augulie pale. Kakimbia madaktari wote wengine ambao walikuwa waamini, akaamini daktari wake yule mmoja kwamba huyu anaweza kunihudumia hapa hapa nyumbani. Na matokeo yake yule daktari kumbe ndio amemkamata, anamwambia sasa tunataka tumalizie kazi, na kama hutaki wewe ndio tutakuondoa. Sasa matokeo yake kilichotokea ni nini? Wakampa sindano ya sumu. Anaingia Michael Jackson amelala pale kitandani. Kile kitanda ambacho alikuwa analala Michael Jackson, nadhani unajua, kilikuwa ni kitanda ambacho kinapima hali ya hewa ya mwili wake, kinamwamsha muda sahihi. Akilala kinamwamsha kabisa, kinamwambia muda umefika, nyanyuka. Kitanda hicho kilikuwa ni cha tofauti kabisa, kina oxygen, yani kina balance joto, kina balance baridi, kinambembeleza, anasinzia, analala. Lakini kumbuka Michael Jackson nishawahi kukupa historia yake kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameajiri madaktari karibu 50, ambao madaktari hao watakuwa akiamka asubuhi wanakagua. Alikuwepo daktari wa kukagua tu miguu, yeye ni special na miguu tu, kasomea miguu tu, anakaguliwa miguu asubuhi anapoamka, daktari wa miguu anapita. Alikuwepo daktari labda wa mikono, yeye atapitia. Daktari labda wa macho atapitia macho tu kwamba bado huko sawa sawa. Alikuwepo daktari wa kinywa, ataangalia kinywa cha Michael Jackson. Alikuwepo daktari wa ngozi, ngozi imekaaje asubuhi ya leo, itapimwa ngozi. Alikuwepo daktari labda kwenye nywele nywele sijui nini, alikuwepo daktari wa mapafu, daktari. Na walikuwepo watu mbadala waliokuwa wamewekwa kwamba Michael Jackson ikitokea akapata hitilafu la labda ini lake limeharibika au pafu lake limeharibika au kiungo chake kimeharibika, kinahitaji mtu. Walikuwepo ambao wanaishi wamejitolea kwamba ikitokea Michael Jackson pafu lake moja halifanyi kazi, analipwa mtu tayari kwamba hili pafu nishajitolea, litachukuliwa hili pafu lake litawekwa kwa Michael Jackson kufidia ili aendelee kusurvive. Lengo la Michael Jackson ili alikuwa anataka aishi karne moja, lakini Michael Jackson hakuishi karne moja. Amekufa akiwa na miaka, kama sikosei, ameishi nusu karne, kama sikosei ni miaka 50, yeah, kama miaka 50 au miaka 40 na kitu, lakini ni miaka 50 ameishi Michael Jackson kama sikosei. Na Michael Jackson amekufa mimi nikiwa Bongo Star Search. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, usihangaike utajiri kama waliokuwa na wakina Michael Jackson, lakini leo sasa hivi ukizungumza wakina Michael Jackson yuko wapi? Focus kwenye maisha yako, rizika na hatua ulionayo ndogo, ufike unapofika. Acha kuangalia utajiri, sijui wa kina tajiri Chui, sijui utajiri wa Diamond, sijui utajiri wa kina P Diddy, sijui utajiri wa kina nani, sijui utajiri wa kina nani. Usiangalie utajiri huo, tazama utajiri wa kwako na focus zako. Kila mmoja na utajiri wake kutokana na maisha alikozaliwa. Wewe uwezo ukalingana na utajiri wa mimi na mazingira nilikozaliwa. Mimi naweza nikasema hapa mimi ni tajiri, alafu wewe ukanizalau.
kwa sababu wewe una utajiri wako wa kipekee yako. Lakini mimi nikiangalia kule nilikotoka nasema mimi ni tajiri. Naomba nikusomee neno la mwisho, maandiko matakatifu yanavyosema. Katika Mathayo, katika kitabu cha, napoenda kumalizia hapa, katika Korinto 1 mstari wa 27, Biblia inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami nitajitaabisha kwa neno hilo lililo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Sasa sisi kama watu wa Mungu na vijana ambao tunamjua Mungu, tunaijua hii dunia, hatuangalii utajiri wa ulimwengu. Tunaposema sisi ni matajiri, sisi utajiri wetu ni kuwa na Yesu. Maana tukiwa na Yesu tunakuwa na tumaini la kuishi milele. Huo ndio utajiri ambao tulionao sisi. Sisi kama vijana ambao tumeokoka, tunampenda Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, hatutazame utajiri wa ulimwengu huu, tunatazama utajiri wa milele ambao ndio utajiri wa maana kuliko chochote katika ulimwengu. Utajiri wa ulimwengu huu tunaweza kuung'ang'ania, lakini una mwisho. Utajiri wa mkato ambao sio wa mazingira na majira ya Mungu unakuacha njia panda. Utajiri wa ulimwengu huu ni wa shortcut, ndio, ni wa haraka ndio, lakini utaondoka mapema kuliko hiyo pesa hata kuila. Hebu niambie, huo utajiri ambao unaambiwa sasa. Kijana mmoja nilikutana naye ananiambia kwenye mkutano wangu, nimemaliza kuhubiri, nimekaa ofisini, ananifuata kijana huyo. Ananiambia, mtumishi, tafadhali sana naomba uniokoe. Najua wewe umetokea kwenye imani za mashetani. Uliwezawezaje kutoka? Nikamwambia mimi sio akili zangu, ni mkono wa Mungu ambao umenifikisha hapa. Hata mimi nikijielezea siwezaki kuelezea ukweli ilikuwaje mpaka hapa nilipofika. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Nikaona kwamba yuko serious. Akaniambia kwamba hapa nilipo nilienda kujiunganisha kwenye masuala ya utajiri kwa mganga wapi huko Sumbawanga. Nikaambiwa kwamba nichukue mahindi kwenye mkono wangu ya kutosha, nizitupie kuku. Kazitupia kuku hizo, hayo mapunji ya mahindi kayamwaga pale. Bahati mbaya wale kuku walikimbilia pale. Yule kijana alikuwa anafurahi kwa sababu alishika mahindi mengi sana mkononi mwake. Anasema wale kuku walipokimbilia pale kwenye yale mahindi, nikajua ya mahindi wanayadonoa yote yataisha. Kwa sababu mganga akamwambia, yani yakidonolewa hayo mahindi yote na hao kuku, utasurvive miaka mingi. Mahindi yote uliyoyashika mkononi yako karibu 100 na kitu. Sasa dunia ya leo kuishi miaka 100 ni jambo gumu. Kwa wanaume tunaishi miaka 70, miaka 60. Ukifika miaka 60 kwa sisi wanaume tu tayari hapo hali ya hewa ya kuelekea kuzikwa. Miaka 60 tu hali yako ni mbaya sana, kutokana na vyakula unavyokula, matatizo na changamoto za ulimwengu huu. Kwa wanawake ndio wanajitahidi sana, wanafika miaka 70. Wanawake miaka 70. Sasa kuko hivi, kijana akafurahia kuku wamekimbilia hapo, lakini nakwambia hivi, kuku wale sijui walikuwa kama ni mashetani, sijui kama ni majini. Ananisimulia kijana huku analia machozi, muda wake umekaribia. Anasema yani nilishangaa mahindi yale yako pale yamedonolewa mahindi 6. Sasa amedonolewa mahindi 6 tu katikati ya mahindi mengi yalikuwa mkononi. Sasa na yeye akaambiwa sasa na mganga kwamba oho, sasa wameshadonoa mahindi 6 na tayari umeshajiunganisha. Kwa hiyo hakuna cha kusema wewe mimi naahirisha. Umesha saini, umekubaliana na mizimu tayari. Akasema sasa basi, akaamua kuondoka. Kwa hiyo hapo alipokuwa anaongea na mimi ndio alikuwa amefikisha miaka 2 Kwa hiyo bado miaka 4. Sasa nikwambie hivi, unajua ukiishi kwa kujua mwezi fulani au wiki kesho ndo unakufa, unakuwa kama unaona masaa yanakimbia spidi hatari. Unajua kwa nini mtu wa ukimwi, unajua kwa nini ukimwi wa zamani ulikuwa unawaua watu? Na watu wanasema ukimwi wa sasa na wa zamani ni vitu viwili tofauti. Wa zamani ulikuwa mkali sana. Hamna. Utofauti wake ilikuwaga ni kwamba ubongo wako ukisha kuupatia pressure, ukajua kwamba kesho nakufa, lazima utakufa hata kabla hata ya siku mbili. Ukimwi umewaua watu kwa sababu unafika kupima unaambiwa bwana una ukimwi. Sasa kumbuka redio za kipindi cha zamani, nyimbo zilikuwa ni ukimwi. Ukiupata, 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 mabega yanapanda, unaanza kukohoa. Sasa ukisikiliza zile nyimbo zilikuwa ni kukutisha kila siku. Nyimbo za kina Feruzi, ninao, ninao, tusubiri kipimo, ninao, dokta usinipe moyo, mimi naenda kaburini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa wanakufa haraka. Yaani zile seli zinakufa kwa haraka kwa sababu kuna pressure. Ndio maana walikuwa wanakufa haraka. Sasa hivi umeshaona ukimwi watu wanazungumzia kufa. Yaani watu wanaona kama ukimwi ni kama malaria. Anakuambia bora nife na ukimwi kuliko kufa na nini. Yaani nakwambia ukimwi ndio kitu gani? Nishakutana na mwanamke mmoja, mimi akaniambia, nikutana na mwanamke mmoja ni kahaba anajiuza. Nikajenga naye urafiki. Akawa ananiambia kwamba Cassian, hivi unafikiri ukikaa kwenye magrupu yetu sisi, hivi unadhani kuna mtu unamtishia ukimwi? Hamna hata mtu kwetu anayeogopa ukimwi, hamna. Nikasema, hey, ni kweli? Hamna. Yaani tena ukimwambia mimi na ukimwi wewe dada, anakuchekea. Anakuambia ukimwi ni kitu gani? Kwa hiyo sasa hivi ubongo wa watu umeshajengwa. Kilichokuwa kinaua watu ukimwi kipindi hicho ni ile pressure ya kwenye kichwa. Sasa hata huyu kijana ndani yake tayari hapo anaongea nami, analia machozi, anasubiria niseme nini labda kitabadilisha ile miaka 4. Yaani anaeleza haraka haraka, huenda nikaahirisha kumsikiliza ili maisha yake ya... Na analia anakuambia naeleza kifupi mtumishi, umeshanielewa, niambie ili niweje ni miaka hiyo 4 nisife. Sasa kwa sababu tumekaa na watu wengi wenye changamoto kama hizo, lazima kwanza utumie saikolojia kubwa kuweza kutuliza akili yake, kwa sababu hapo tayari shetani anamuua kabla ya muda ambao amemwahidi atamuua, ule mkataba wake anamuua kisaikolojia. Shetani anaanza kukushambulia huku. Shetani sasa hivi hatumii nguvu kuua watu. Kabla shetani hajakuua anaingia huku. Na shetani akisha kuua huku, kwa sababu huyu aliyeko huku ndio Cassian ni mkubwa, au ni wewe ambaye ndio unayemuona hapo nje. Yule wa ndani akisema sifi, hauwezi kufa. Hata kama unapumulia mpira hauwezi kufa. Kinachokuua yule akifa wa ndani, aliyeko ndani yule wa ndani yule akifa yule, kila kitu kimekufa. Ndio maana mtu anakombolewa rohoni kwanza. Akikombolewa rohoni, hivi vitu vya nje vinabadilika vyote. Vinabadilika vyote. Labda nikupe mfano. Wakati mimi niko mahututi ninaumwa. Niko mahututi ninaumwa kabisa. Kulikuwa na maneno mengi mpaka kwa madaktari kwamba nije nidungwe sumu. Kama unanielewa kile kipindi najaribu kusimulia hapo kwamba nidungwe sumu ya sindano kama Michael Jackson, nifie hospitali kwenye kitanda. Sasa hebu ni imagine kwamba zile pressure zile pilika pilika kwamba huyu amalizi siku hata mbili. Haya madaktari wanasema wewe mwanamke wewe, wanamwambia mwanamke kwamba wewe bwana, hivi kama watoto wako wapo, huyu bwana huyu muda wake wa kuishi sio rahisi kupita kupona hapa. Daktari anazungumza hivyo hapo Dodoma. Anaongea na familia. Aisee bwana, kama kuna mazingira shemeji bwana yafanye vizuri tu mapema, ongea naye huyu bwana akupatie patie kama kuna viakiba akiba, maisha yaendelee. Kiukweli kabisa hatuna matumaini. Mtu wa ndani akigoma kwamba sifi, hautakufa. Mtu wa ndani akisema mimi pamoja na ngozi yako mwili nimebaki mifupa, kuna mtu wa ndani ambaye haonekani, huyo ndio akitoweka ile, anasema kwamba nafsi hai aliyechukuliwa. Kuna mtu ambaye aliyetoka kwenye pumzi ya Mungu. Wewe yani Unayeonekana wewe ni limwili, ni jumba. Yupo mtu wa ndani ambaye akigoma amegoma, ambapo wewe ulipokuwa kwenye udongo, Mungu akachukua pumzi, mdomo wake akakupulizia kwenye pua, ndio ukawa nafsi hai. Biblia inaeleza ukawa nafsi hai. Sasa huyo mtu akigoma ndani yake haufi. Yaani hata kama umekonda kiasi gani, madaktari wanasema huyu ni wakufa, hautakufa. Ndio yule mtu alikuwa anaishi ndani yangu. Huyo ndio Cassian ambaye ukimwona hapa Cassian, kwa kutafsiri Cassian unaweza ukamwangalia huyu jamani jasiri vipi? Uweze ukaniangalia ujasiri ukamuona mtu ambaye mimi hapa unaponiona hivi hapa nilivyo na afya yangu ni matokeo ya mtu aliyeko humu ndani. Huyu mtu aliyeko humu ndani ni jasiri kuliko simba, ni jasiri ya kitu chochote kile kinaweza kutokea. Kwa hiyo sasa ndiyo maana nikakwambia huyu mtu, huyu kijana na presha ya kufa, na akipiga mahesabu miaka 4 imekaribia, ameshakula miaka 2. Mganga ameshamwambia utakufa, utajiri wako ni mwisho. Na ni kweli yule kijana pale nje alikuwa amepaki gari renji ya pesa nyingi, ana nyumba za kutosha kabisa, ana maisha mazuri, lakini ameambiwa ni miaka 6, ameshakula miaka 2. Hasa anasema nifanye nini? Mimi nilichomwambia ni kitu kimoja. Kuna mtu yuko ndani akigoma, hata kama kuna mikataba, akigoma yule mtu wa ndani, ile mikataba inavunjika na hicho kiapo kinakuwa kimeshindikana kukuondoa. Nikamwambia nguvu ya Mungu ndiyo iliyonisaidia mimi hapa nilipo. Neno la Mungu linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nataka nikwambie, hata kama umejiingiza kwenye mikataba ya mashetani, umeambiwa baada ya mwaka fulani utakufa, baada ya muda fulani utakufa. Hao ni wanadamu, hao ni wachawi, hao ni madaktari, hao ni viongozi, lakini mtu wa ndani ana muunganiko mkubwa na Mungu ambaye ndiyo mwamuzi wa maisha yako. Asikutishe mtu. Kama Mungu hajaruhusu wewe ufe, hata kama unapishana na adui yako hapa amepanga kuja kukuua hiyo siku, unaweza ukapishana naye hapa, anaingia nyumbani kwako na wewe unatoka na hakuoni hiyo siku. Ili niamini kabisa nakwambia, yani kama ratiba za Mungu hazijafika kwamba unaondoka duniani, unapishana naye muuaji ameshika bastola anakutafuta, na anaweza akakuuliza swali, oya, namuulizia mtu fulani hapa yupo, anakuulizia na wakati wewe ndio yeye na ameshika bastola hivi. Nilikuwa nisikiliza historia ya Gwajima kwamba wameenda kumvamia majambazi wamuue. Wamefika nyumbani kwake, wamebomoa mlango. Roho inamwambia omba. Halafu roho inamwambia pia wanapoenda wanabomoa mlango, wewe kasimame mlangoni, na wanamtafuta huyo huyo. Hii roho ambayo alikuwa anaisimulia Pastor Gwajima kwamba yani majambazi wanakuja, halafu roho wa Mungu anamwambia sasa omba, halafu nenda ukasimame mlangoni pale pale watakapoingilia na mabastola yao na mabunduki yao, na wanakutafuta wewe. Sasa kama hutomtii Mungu utashangaa. Sasa sijui kama hiyo roho unaweza ukaikubalia kwamba huyu Mungu amechanganyikiwa. Yaani watu wanakuja kuniua, alafu unaniambia nikasimama mlangoni wakibomoa nitue bastola. Lakini Gwajima alienda kusimama. Kusimama, wanabomoa mlango afu wanamwekea bastola, bunduki, wanamuita dogo. Dogo, yuko wapi huyu Gwajima? Alafu wanayemuuliza Gwajima yuko wapi, huyo ndio wanamuita dogo, huyo ndio Gwajima. Alafu ndio wanamuuliza dogo. Na yeye hapo hapo akasema, kweli huu ni muujiza wa Mungu. Kwa Mungu alitaka kutengeneza mazingira, akavua ile sura ya Gwajima akawa dogo. Wameweka bastola, wanamuuliza Gwajima analala chumba gani? Wakaenda kuingia kwenye kile chumba, akapeleka yule dogo akasema twendeni niwapeleke, ambaye ni Gwajima mwenyewe, twendeni niwapeleke Gwajima anapolala. Akaingia mpaka chumbani. Kuingia chumbani anawaambia huenda sijui ametoka saa ngapi, ameenda labda ibadani, yuko kanisani, maana anaendaga kulala huko, alitakuwa ameenda kanisani, lakini chumba chake ndio hichi. Kwa hiyo amepitia wapi? Mbona tumekaa mazingira yote hapo nje tukisubiri atatoka, tulimuona yuko humu ndani.
Ameenda basi kanisani. Akamwambia tutarudi tena wakati mwingine. Na kesho yake wanakuja kurudi tena, wanakuja kuingilia kwenye signboard juu, wanashuka wanamkingia kifu. Amebaki yupo kitandani, wanamuuliza dogo, jana tulikuambia yuko wapi? Ameondoka hajaondoka? Wanamuuliza yule yule ambaye ndio wanatafuta kumuua. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kitu kimoja, mtu wa Mungu, ipo mikataba ambayo inaweza ikasababishwa na mtu kaingia kwa sababu ya kutamani utajiri. Usitamani utajiri wa mtu bila kujua yeye amezitoa wapi, amefanikiwa vipi. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaomcha Mungu, tunaamini mafanikio ni yale ambayo Mungu ametupatia kutoka kule tulipokuwa, na tunaamini kuwa utajiri ambao tunautumainia ni utajiri wa kuwa na Yesu ndani yetu, na utajiri mkubwa zaidi ni wa kurithi uzima wa milele. Nikutie moyo wewe unayepambana na maisha, usitishwe na utajiri wa Mungu. Tazama utajiri wako wa kwanza na hapo ulipo, uamini ya kwamba wewe unaelekea kwenye utajiri. Ili mradi utajiri wako uwe na amani, ukilala una amani. Kuna utajiri ambao ukilala una pressure. Ushawahi kuona mtu anaambiwa awe tajiri lakini hatakiwi kuvaa suruali? Wangapi ambao umekutana nao wa hivyo mjini ndio wengi. Yaani wewe unakuta yuko na pensi na kanda mbili ndara, ni tajiri huyo. Tajiri mwingine ulimuona yule kijana mwingine anaambiwa yeye ni wa kulala kwenye jeneza tu, ikifika usiku hatakiwi kulala kitandani, na ni nyumba ya hatari, kitanda cha hatari, lakini anaenda kulala kwenye jeneza. Kwa hiyo utajiri wa mtu ni siri yake. Usitamani utajiri wa mtu, na tajiri wa kweli ni yule ambaye anamtegemea Mungu na anasubiria utajiri ufike kwa wakati. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Simama kusubiria utajiri wa Mungu kwa wakati wako, lakini pia tamani sana kuurithi utajiri wa uzima wa milele. Kaa na Yesu, maana yeye ndiye utajiri uliokamilika. Kutakia neema na baraka za Yesu Kristo.